Kitu kimoja, moja ya changamoto kubwa iliyotajwa ni viwanja. Tunashukuru kata Ipogolo na mwalimu hapa wametoa kiwanja hichi kuchezea, lakini kwa nafasi yako ukiwa kama rais wa kata, tunaweza tukapata sehemu tukatengeneza kiwanja ambacho kikawa kiwanja kinaweza chenye ubora, chenye nyasi, ikawa kina pichi nzuri. Mashindano kama haya yakawa yanafanyika kwenye maeneo ambayo yanawezekana na rafiki sana kwa maeneo yote. Sisi kama chama cha mpira tutasaidia katika ulezi wa hicho kiwanja na kukiweka katika viwango ambavyo vinatakikana. Nafikiri ukichukua kama hii assignment mojawapo kupitia mashindano ya Ritta Kabati itakuwa umesaidia sana mpira wa Iringa. Lakini pia dada yangu mwakilishi wa mbunge hayupo, lakini naomba umfikishie salamu, nitasema mara mbili kwamba Ritta Kabati chama cha mpira tunamtambua na tunampenda na tunaheshimu anachokifanya, kwa sababu anachokifanya ndio majukumu yetu. Chama cha mpira kazi yetu kusimamia na kuendeleza mpira. Kama watu wanafanya, sisi wale ndio kipaumbele kwetu. Kwa hiyo mfikishie ujumbe kwamba tunampenda na tunaheshimu kazi ambayo anaendelea kufanya kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na waratibu msipate shaka wala msio mnaumiza kichwa katika kuandaa haya masuala. Sisi tulishasema kwamba sisi labda tuwape support, lakini hamtakiwi kulipa kwenye kibali wala kulipia huduma yote ambayo sisi FA tutaitoa, sababu sisi lengo kuendeleza mpira. Kwa hiyo kama lengo ni kuendeleza mpira, mnachokifanya sisi tunatakiwa tuwa support kwa mnachokifanya. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo mtaona mnahitaji huduma yetu, basi tuko pale na tuko tayari kuwasaidia mambo yaende. Nisichukue muda mrefu, sisi mpira ndio kipaumbele na timu ziko uwanjani, naomba tuendelee na ratiba nyingine.